Ona kama hujiamini hivi na matokeo mmepata ndani.
Najiamini fulu kwa matokeo yale na mpira ule nisijiamini kuna nini? Ule matokeo mpira umepigwa. Mpira umepigwa mzuri, watu wameuona na magoli limekataliwa. Lazima tujiamini.
Wanakuambia umeponea chupu chupu leo.
Sio kweli.
Leo walikuwa biashara kwa kuadabisha.
Sio kweli. Yanga unavyocheza na timu kama Yanga, wao lazima ujue utakufa muda wowote. Yanga hii, yani muda wowote wanakuua. Hata kama zimebaki sekunde, pointi tatu lazima usichukuliwe. Sisi tumecheza mpira, tumerelax, wadogo wamekaza, matokeo yake ndio yale, wamekula goli mbili wametulia. Sisi tunaenda hivyo. Anayekuja kama kawaida, kituo kinachofuata tunapiga.
Mbona mashabiki wa Simba wanalalamikia penalty ambayo mmepata?
Cha kweli, ila ni penalty halali.
Refa kabeba.
Hapana, ila ni penalty halali, mtu kaingia kwenye 18 kakatuliwa, refa akafunika. Hiyo penalty halali. Ila kama mtu upo mbali na uwanja, unaangalia kwenye TV, si unaangalia wapi? Huwezi kuona matukio yetu, tumeona sisi tulio kwa uwanjani. Kama tukifuta ile penalty, basi goli la Makambo leo lihesabiwe. Sababu ile goli kipa kajichanganya, Makambo akaweka.
Goli kama la Mayele limeamsha ufungu hapa Taifa mwaka gani?
Ai, sikumbuki. Magoli yale yana hatari. Yale unaweza kwenda kukopa benki kwa ajili ya magoli kama yale. Yale magoli unayopata Ulaya. Tanzania mpaka ligi itaisha watu kuyaona. Hamna mtu. Ajibu alijaribu, tuliona mwaka fulani. Ilichukua muda kuvunja rekodi ile. Leo mtu anaweka pale kamba kama ile. Hautaiona tena ile. Ligi inaisha. Leo ukiiona tena ujue Aucho anapiga. Na yule Ajibu alifanya vile kwenye katipo Yanga.
Makocha ambao wanacheza na Yanga hivi karibuni wanazungumzia kwamba japokuwa huwa wanakosa matokeo. Nimemsikia kocha wa Police wa Prison baada ya kucheza naye kule Sumbawanga alisema kwamba Yanga ni timu nyepesi sana, na leo nadhani pia kocha wa leo hapa atazungumza wa nani, naye atazungumza kama vile. Unahisi Yanga ni nyepesi kama hivyo ambayo inazungumziwa na makocha wa timu ambao wanacheza nao?
Mimi baba niseme hivi, kama kuna makocha ambao hawana ufahamu wa mpira. Kule ni kutokuwa na ufahamu wa mpira. Kama kocha wa Prison ni maneno aliyozungumza, yupo nje ya mpira, yani sio mtu wa mpira. Tuliona mpira, wale walitangulia, sisi tukaja tukasawazisha, tukawaweka vizuri tu. Na anatoka nje anazungumza maneno sio ya mpira, sio maneno ya mpira. Kocha leo akizungumza kama Yanga wamebebwa kwa eneo gani? Tuliwazidi kila idara. Tumewazidi mbele, tumewazidi katikati, watu mafundi wanacheza mpira, mpira umeonekana, watu wanasawazisha, watu wanaweka magoli, mengine yanakataliwa. Akitoka akizungumza ni watu ambao wanauchokoza mpira wetu wa Tanzania. Mpira kama anayecheza Yanga saizi, huu mpira anacheza Yanga, ukifungwa hamna haja kulalamika. Hamna haja kulalamika sababu Yanga upo vizuri full nondo na mziki unaongezeka. Umemwona Salum Abubakar pale, yupo tayari, anashuka pale. Atakaa nani nje, atacheza nani? Yaani pale Yanga saizi tunayokutana naye umenusurika kama mzee mzima. Kama mzee mzima, kama amenusurika, kama mzee mzima alivyonusurika. Ila mzee mzima kanusurika. Ila wengine wanaofuata wote, vituo vyote tunawaambia wakae pembeni. Sisi tuna nia nzuri na kila ligi yetu. Sisi tunataka makombe yetu. Tunahitaji makombe yetu tuyachukue. Tunataka kurudisha mpira wa Tanzania kwenye ramani. Huu mpira umeshapotea. Kama unavyowaona wenzetu mpaka wanagombana kwenye mabenchi ya ufundi. Ule ni kuupoteza mpira wa Tanzania. Sisi tumepania kurudisha mpira. Kocha limetulia, benchi imetulia, wachezaji wametulia, mashabiki tumetulia. Yaani Yanga saizi.
Mzee wa Mikito Nunu.